Timu ya Ayo TV tuko wilayani Njombe na hapa tumekuja kuzionea fursa mbalimbali za kilimo ambazo zinapatikana katika wilaya hii, na aliyetuongoza katika zoezi la kujionea fursa ni mkuu wa wilaya ya Njombe Kissa Kasongwa, na ametupeleka moja kwa moja kwenye moja ya fursa ambayo yeye anasema hii ndio itawatoa vijana wa Njombe. Wenyewe wana kiazi wanakiita kiazi mzungu. Wanakwambia kwa kiazi hichi ambacho wanakiita kiazi mzungu, ambacho ndicho DC Kissa amesema wanakipa kipaumbele katika mradi wa BBT ambao utaanza kufanya kazi hapa wilayani Njombe, kwamba ukilima ekari moja basi ukitoa gharama zote faida yako wewe ni milioni 8.
Kwanza kiazi chenyewe hichi hapa, hichi ni kiazi kikubwa. Mimi naweza kusema hii ni almasi ya Njombe kwa sababu kwanza kiazi chenyewe cheupe kinaitwa kiazi cha mzungu. Hichi kiazi kina sifa tofauti na viazi vingine. Kwanza uzalishaji. Kiazi hichi ni mbegu inaitwa Sagita. Na kiazi hichi kinalimwa sana na AMCOS ya Isowelo na kinalimwa sana Mtwango. Kiazi hichi kwenye eka moja kinatoa magunia kama haya tunaita vipeto kuanzia 120 mpaka 200, na rekodi kubwa ni 206 kama ambavyo mwenyekiti wa AMCOS ameeleza. Na kwa nini tunasema kama ni almasi, kina hela? Gunia kama hili mnunuzi, kama hapa ambapo mnunuzi amekuja shambani ananunua kwa 65,000. Gunia hichi kipeto kikifika Dar es Salaam bei yake ni kuanzia 100,000 mpaka 95. Na kama kipindi ni msimu mbaya kabisa viazi viko vingi kinafika mpaka 85,000, 80,000. Kiazi hiki kikienda Kenya kinauzwa kuanzia kipeto kama hichi $100, ambao ni kama 250,000. Kinaenda mpaka Somalia kinauzwa 225,000. Huo ni utafiti mdogo ambao tumefuata sisi kupitia wanunuzi. Sasa kwa hela ile halisia ambayo tunapata sisi wenyewe, maana vijana wengi wamekuja kuniambia DC, tutafutie kazi, tutafutie ajira, hatuna ajira. Mimi na katibu tawala hapa ni vijana, tunaambia vijana, kwa nini msilime? Unajua Njombe ina fursa kubwa ya kilimo. Kijana anakuambia kwa nini wewe mwenyewe ulimi? Kama kweli kilimo kina hela, kwa nini wewe ulimi? Kwa tuliamua kufanya utafiti wetu. Mimi na katibu tawala hapa tukaingia shambani, tukalima viazi ekari 6.5. Na tulijiunga na AMCOS ya Isowelo ambayo tuliingia kwa kiingilio cha 270,000. Ukitoa kiingilio cha 270,000 unapewa mbegu, unapewa viuatilifu na mbolea. Kwa hiyo tulipewa kila kitu na gharama zetu angalau ukiacha mkopo kwenye kila eka tumetumia kama milioni 1 mpaka kuvuna. Kwa hiyo tukalima na kwa kweli tumeona tija kwa sababu tumevuna gunia kuanzia 180 mpaka 200. Kwa baada ya kuona vile tukasema sasa twende na jambo la fursa kwa vijana. Tukaamua kuitisha fursa ya vijana, tukaomba Isowelo, tunaomba nafasi tutoe hata fursa kwa vijana 100, wakakubali, wakasema vijana 100 tutawapa kila kitu ili wajikwamue kiuchumi. Ukifanya mahesabu kama ambavyo tumeyafanya kwenye eka moja kwa gunia 180, 180 mara 65,000 bei ya shambani ni milioni 11,700,000. Toa gharama zote kwa maana mkopo ni kila eka milioni 2 na za kwako labda 800,000 hazifiki milioni. Toa milioni 2,800,000. Milioni 8,900,000. Hii ni faida kwa eka moja. Hela ambayo kijana ili aweze kuipata lazima aende kwenye mikopo ya kausha damu, afanye shida mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kabisa kiazi hiki tukilima kinaweza kikamtoa kijana. Kwa hiyo jitihada zilizofanya baada ya kuanzisha hili jambo, nilikwenda mwenyewe Dodoma, nikaenda ofisi ya katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, kaka yetu Gerald Mweli, na nikamueleza nimeanzisha BBT kule lakini haina hatujapata msukumo zaidi, tuna masuala ya masoko, tuna masuala ya hizi maghala ya kuhifadhia, tuna mambo mengi. Na Isowelo ndio wanatusaidia. Akasema hiyo project sisi kama Wizara ya Kilimo, kwa sababu kwenye bajeti ya mwaka 2024/25 wamepitisha kuanzisha BBT kwenye halmashauri. Akasema itaingia na watasupport kila kitu. Kwa kweli niliona nguvu kubwa sana ya serikali, na akaniambia amezungumza na Waziri Bashe, na Waziri Bashe ameridhia katika wilaya Njombe tupewe msaada, tupewe support. Ni kitu ambacho kwa kweli kimenifurahisha sana, nimeshukuru sana kwa sababu ninaamini Serikali inapokuja kuwekeza kwenye BBT ya kiazi hichi cha Sagita, kinaenda kumtoa kijana. Kijana akilima eka 2 tu kwa msimu mmoja na milioni zaidi ya 16, 17.
Kwa majina naitwa Vumilia Zikankuba, ni mratibu wa programu ya BBT, programu ya vijana na wanawake. Ndugu zangu, programu ya BBT ni programu ya Watanzania wote, na ndio maana inatekelezwa nchi nzima, halmashauri zote, ili mradi tu utayari wa wahusika katika eneo hilo. Programu yetu inatekelezwa katika ngazi ya wizara. Tumeanza katika ngazi ya wizara kwa maana tumeanzisha mashamba Dodoma na tumewaweka vijana. Lakini kwa sababu nimesema kama nilivyosema ni programu ya Watanzania wote, programu hii inazingatia maoni ya wadau na watekelezaji wake na wanufaika wake. Wakati tunatekeleza tumepata maoni ya wadau mbalimbali kwamba hapana, ili mwafikie Watanzania wengi, vijana na wanawake, twende ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo serikali yetu sikivu, lakini pia na wizara yetu ikaamua kuleta programu ya BBT katika ngazi ya halmashauri. Kama nilivyosema ni programu ya wote, lazima tuendelee kuchukua maoni ya watu. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji mara moja. Kama mtakumbuka bajeti yetu imesomwa na tangazo la kusema kwamba tunaenda kwenye halmashauri limetoka mwezi wa tarehe 2 mwezi huu wa 5. Lakini leo tayari tuko Njombe, tumekuja kushuhudia wenzetu wameshaanzisha, wana ali, wana vijana, wana maeneo na wameshabainisha zao ambalo litakuwa kipaumbele katika programu ya BBT. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefurahi sana na tunawaomba halmashauri zingine, watu wengine katika mikoa mingine waione hii fursa na waandae programu zao, watushirikishe sisi tutaenda. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, tuko tayari, tumeandaa bajeti yetu, lakini kuna wadau wengi kedekede ambao kwa ajili ya kuja kuwekeza mahitaji ya vijana ya BBT katika maeneo yao.
Mimi naitwa Mama Subira Mbimbilo, najishughulisha na ujasiriamali, napika maandazi nalima, ndio hela inayonilisha, inayonifanya niishi hapa.
Na kilimo ulianza lini na ulianzaje?
Kilimo kwa kweli nilianza siku nyingi, lakini faida kama hii nilikuwa siipati. Nimekuja kugundua faida kama hii ilivyoingia Isowelo.
Faida kama hii ipi mama? Hebu nielezee vizuri.
Faida kama hii yani ya viazi vya mzungu hivi ndio iliyotuletea faida zaidi. Huko nyuma tulikuwa tunalima sawa, lakini kipato kama hiki tulikuwa hatupati. Tumekuja kukipata sasa hivi ilivyoingia hii shirika la Ambos, ndio tumeona kuna kipato.
Na labda kama ukilima labda ekari moja unatumia gharama shilingi ngapi na wewe unakuja kupata faida kiasi gani?
Ekari moja hii gharama zote mbolea na dawa na nini inakuja milioni 2 kama 335,000 hivi. Ukija kupata viazi eka moja roba 130, 120, faida ipo. Unatoa ile uliokopea viazi, mbolea nini, unalipa, unabakia na hela inayojitosheleza kabisa.
Kama wewe ulivyolima awamu hii umebakiwa na kama shilingi ngapi?
Kwa kweli Mungu yu mwema, naweza nikabakiwa na wastani milioni 7, 8, deni nikiwa nimeshalipa lote milioni 8, 9, naweza nikabakiwa na hela mkononi, madeni yote nikiwa nimeshalipa.
Na hizi shughuli za kilimo unafanya wewe na nani? Maana umeniambia unafanya pia biashara ya maandazi. Unashirikiana na nani? Mmeo, watoto zako?
Nafikiri nimejitambulisha kama ni mimi mama mjane, mume wangu amekufa mwaka jana, na mimi mwenyewe na wafanyakazi. Tunaomba watu wa kusaidia kazi, wa kulipa kutwa wale au kulipa kwa eka. Mtu anaweza kusema eka moja napalilia shilingi 50,000, mwingine kuweka matuta 50,000. Mimi basi mbolea na nini naweka mwenyewe, vitu ninavyoweza naweka mwenyewe, nisivyoweza naomba vibarua wananisaidia. Na sina mtu yoyote wa kunisaidia kusema hapa fanya hivi, labda maafisa kilimo tu kuwaomba wanisaidie, hapa nimefanya kweli si kweli, wananisaidia maafisa kilimo. Lakini kazi kama kazi ni mimi.
Changamoto ipi unakutana nayo?
Changamoto zipo ndogo ndogo, kazi yote lazima iwe na changamoto. Hamna kazi isiyokuwa na changamoto ndogo, kwa kweli zipo.
Okay. Na tumeona sasa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kissa ameamua kuleta mradi wa BBT na wanawake pia mmejumuishwa mle, tunajua walikuwa vijana. Fursa hii unaizungumziaje?
Kwa sababu amesema ni fursa ya vijana, na mimi hapa umri wangu umeshaenda, sio kijana.
Pale amesema na wanawake wamekubalika kuongezeka.
Wanawake, lakini nimeona kama ni vijana. Sasa mimi sio mwanamke kijana, mimi ni mzee. Sasa sijui kama nitakubaliwa niingie kwenye hilo.
Unaona ukitokea ukikubaliwa kuingia kwenye hiyo fursa itakusaidia kiasi gani?
Najua itanisaidia sehemu kubwa sana.
Asante sana.
Asante, nashukuru.